Katika vita dhidi ya virusi vya corona, kuna baadhi ya watu ambao kazi zao ni muhimu sana, hususan wakati huu. Sharon Baranga alikutana na baadhi yao na kuandaa taarifa hii.
Jared Nyairo ni mmoja wa wafanyikazi kutoka kampuni ya Foresight. Yeye huwa na jukumu la kuhakikisha kuwa vituo vya kufanyia kazi katika kampuni ya Nation Media Group ni safi. Mbali na usafi, yeye pia huweua vyombo vinavyoguswa na watu wengi kama vile simu na hata viwi vya milango.
Sisi huwa tunahakikisha haswa usafi unadumishwa hasa mara mbili haswa kwa siku, kwa dawati pale penye watu wamekaa, na tuhakikishe sabuni ambazo tutakuwa tunatumia ama vieusi ambao tutakuwa tunatumia ni vya hali ya juu, kumaanisha pale penye mtu amegusa tuwe tunapangusa hasa katika meza, vyuma za kufungua milango hivyo.
Virusi vya corona vinaweza kuishi kwa vyuma visivyoshika kutu kwa muda wa siku 2. Kutokana na sababu hiyo, watu wanahimizwa kunawa mikono kwa sabuni kila wakati wanaposhika vyuma kama hivi. Wengine ambao kazi zao ni muhimu sana wakati huu ni walinzi. Wao pia wana majukumu ambayo wanahakikisha kuwa yametekelezwa ili kuweza kusaidia katika vita dhidi ya virusi vya corona.
Watu wetu wakikuja matenants na staffs, mara mingi tunawahimiza wana sanitize mikono wakiingia sehemu ya lift. Utapata pia kuna askari pale anawahimiza, anawafinyia lift.
Sometimes like visitors wanakuja, mgeni anatuambia, "I can't use your sanitizer because I have mine." Tukimuuliza ni kwa nini, anatuambia these sanitizers zimetengenezwa with so many chemicals. Yeye hataki kuchanganya hizo chemicals, lakini sisi tunamuhimiza, sisi si kupenda kwetu, ni ugonjwa, na ugonjwa venye ulitupata tu kuutarajia ukuje kutuangamiza. Sasa tunamuhimiza tuwe tumia tu sanitizer to keep safe. Ikifika upande wa lift, tunakuwa elevators zetu zinabeba 13 passengers. So sisi kama security tumecontrol from 13 to 4, of which these 13 wanakuanga crowded. Sasa venye tulipunguza wakuwe wanne, hiyo inapunguza.
Tuzingatie sheria na maagizo ya serikali, sababu saa hii sanitizer iko kila mahali. Hata ukiwa kwa njia ukipatana nayo usipite, unanawa.
Na sio hawa pekee, kuna kazi mbalimbali kama vile wanaopakia vyakula au bidhaa kwenye rafu za maduka makuu na hata madereva wa teksi. Sharon Baranga, NTV.